Kamishna msaidizi wa Immigration Phiron Fabian Kietema, ni kamanda wa uhamiaji mkoa wa Manyara. Nimewaiteni hapa katika ofisi ya mkoa uhamiaji Manyara kwa ajili ya tukio la kukamatwa kwa wahamiaji haramu mnamo tarehe 23 mwezi wa 3 katika kizuizi cha polisi cha Minjingu alikamatwa Bwana Edward Eliad mkazi wa Dodoma akiwa anawasafirisha wahamiaji haramu wapatao 20 raia wa Ethiopia. Bwana Edward alikuwa anaendesha gari lililopakia wahamiaji haramu hao haina Land Cruiser namba T774 namba T774 BDL. Katika kukamata kwake hilo gari lilikuwa na mlingoti uliofunikwa, lakini baada ya kukamatwa ikabidi ule mlingoti ufunuliwe. Mlingoti ulipofunuliwa ikakutwa bendera inayofanana na bendera ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Maana yake nini? Bwana Edward alijiandaa au alilenga kuandaa vyombo vya ulinzi na usalama ili visimtie nguvuni. Lakini washukuru askari polisi wa kizuizi cha Minjingu ambao waliweza kumtilia shaka, wakazuia gari na ndani wakakutwa wa Ethiopia 20. Gari linashikiliwa, liko kituo cha polisi pale, na taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaandaliwa. Ninaamini kesho tarehe 26 tutawafikisha mahakamani kwa ajili ya hatua za kisheria. Lakini pamoja na hayo, swala msingi ambalo inabidi nifafanue kwa wananchi wa Tanzania au umma wa Tanzania, ninaomba wasihusishe gari hilo na bendera inayoonekana mitandaoni kwenye gari hilo. Haina uhusiano na chama tawala cha CCM. Haina uhusiano kabisa. Hilo gari lenyewe, bendera yenyewe, dereva mwenyewe hawana uhusiano na Chama cha Mapinduzi. Ni hila zake za kuandaa serikali vyombo vya ulinzi na usalama ili atekeleze nia yake ovu ya kusafisha wahamiaji haramu. Ninaomba wananchi hilo walichukue kwa makini sana na kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu alichokifanya kinachafua taswira ya chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala cha katika nchi yetu, kwamba sasa maovu ya huyu bwana ya kusafisha wahamiaji haramu yahusishwe na Chama cha Mapinduzi sio sahihi. Naomba hilo lieleweke, liwe wazi kwamba Chama cha Mapinduzi hakina uhusiano na uhalifu huu, hakina uhusiano na gari hilo wala hata umiliki wake. Na hiyo bendera ni maigizo, sio bendera halali ya Chama cha Mapinduzi. Hilo naomba niweke wazi. Ni hayo ndugu waandishi wa habari, nawashukuru kwa kuja kwenu. Tunawashukuru sana. Kama wahamiaji tunawashukuru sana.
Na baada ya kumhoji huyo msafirishaji, maelezo yake anasemaje? Anashirikiana na kina nani na yeye amewapokea kutoka wapi na anawapeleka wapi?
Na pengine shughuli zake ni zipi?
Bahati mbaya bado hajafunguka vizuri, lakini tunaamini tunaendelea na mahojiano atafunguka. Tunaamini hivi hajafunguka vizuri. Maana alisema kwamba si yeye kuwa dereva hilo gari. Sasa tuite dereva mwingine labda ambaye namfahamu yeye, lakini amekamatwa akiwa anaendesha hilo gari.
Pengine mmiliki wa gari ameshamfahamu.
Tunaendelea kumfuatilia. Tumempata kwa jina moja somebody Hans, lakini tunaendelea kumfuatilia, nafikiri tutampata. Na nafikiri na yeye atoe ushirikiano kwamba ni nani gari ni la kwake au ni la nani. Kama sio la kwake lazima amlete mmiliki wake.
Na katika udadisi wa awali mmegundua wameingia kutoka nchi gani? Nchi gani?
Mara nyingi kwa jiografia ya nchi zetu zilivyo, sisi tumepakana na Kenya. Siwezi kudhibitisha kwamba wametokea Kenya, lakini uzoefu unaonyesha kwamba waga wanatoka Ethiopia wanaingia Kenya ndio wanaingia kwa kwetu.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia. Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.